Ni wiki ya kupokea mkono wa shabaha. Unajua, mkono wa Mungu kwenye maisha yetu ni wa muhimu sana. Nguvu ya Mungu inakaa ndani yetu. Roho wa Mungu anakaa wapi? Lakini mkono wa Mungu haukai ndani, unakaa juu. Sasa nabii akiwa ameubeba ule mkono, anaweza kukugusa nao wewe mahali popote. Sijaona mtu anapokea. Ama nitarudi nao mkono wa Bwana. Kuna mahali kwenye Biblia Isaya 53 panasema hivi, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Nani anao mkono? Huo mkono wa Bwana nani anao? Isaya nabii anaongea, mkono wa Bwana huo nani anao? Ye mwenyewe nabii wakati huo ndo anaongea. Ina maana ye mwenyewe ndo amekuja nao. Alafu anasema ni nani atakayesadiki habari hii? Labda kabla sijakueleza kuhusu umuhimu wa mkono wa nabii juu ya mkono wako. Umuhimu wa mkono wa nabii ambao ndio mkono wa nani? Juu ya mkono wako. Wangapi wamewahi kusikia lugha hii kwamba jamani, huu sio mkono wa mtu kweli hapa? Wangapi unaona mmecheka wengi, inaonekana kitu kimeeleweka. Kuna mahali unaenda katika shughuli zako, unaweza hapa kuna mkono wa mtu bwana. Hapa haki kutakuwa na mkono wa mtu. Sasa mkono wa Mungu nao kupitia nabii ukiwa juu yako, huo ndo mkono wa Mungu sasa. Kwa hiyo ukiona mara nyingine watu wa Mungu sasa mkono, kwa nini sasa nabii mpaka akugusa? Kwa nini na wewe ukienda mahali unasema hapa kutakuwa kuna mkono wa mtu? Weka wa kwako sasa. Huo mkono wa mtu umekutengeneza na mambo yako yameharibika na ndio imeisha. Lakini sasa mkono wa nabii juu yako, na ambao ndio mkono wa Bwana, unakutengeneza mambo yako yakae vizuri. Ndio shabaha. Hiyo ndio shabaha tunayoongea. Kwa hiyo kama unaogopa mkono wa mtu, basi unahitaji mkono wa Mungu. Hii lugha mimi tangu nakuwa nimeisikia, mkono wa mtu. Siku moja nikaona mkono wa mtu ukoje huu? Nilivyo kadri nilivyoendelea kukua ndo nikagundua mambo ya ushirikina. Sasa kwa Mungu kuna mkono wa Mungu. Tena mkono wa Mungu una nguvu na ni mkono wa kushinda. Nitakupa mifano kadhaa kidogo hapa, alafu baada ya hapo ni kama naweka msingi, baada ya hapo tuanze hii kazi kubwa ya leo. Lazima uelewe, Daudi alimpiga Goliati kwa kutumia tu kamba iliyofungwa jiwe, kwa sababu Mungu alikuwa juu yake. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako ndio mkono wa shabaha. Kwa hiyo Daudi alifanya hivi akiwa mtoto, ile kamba alivyoiachia jiwe likaenda likampasua Goliati hapa. Haijalishi alikuwa amevaa manguo ya kijeshi yale magumu ya chuma, ma helmet, lakini yenyewe jiwe lilienda tu likalenga wapi? Hapa tu. Hapa palikuwa wazi.
Yaani lingeweza lile jiwe alipopiga hivi yule kijana likaenda kupiga kwenye chuma, lakini likanyokea hapa, palikuwa wazi. Alafu lilivyopiga likapasua, Goliati akaanguka chini. Mkono wa shabaha. Sasa imagine mkono huu leo ndo unakuja kwenye mkono wako kuambatana nawe kwa kazi zako zote. Hallelujah. Tena nimekumbuka na kisa kingine baada ya kumtaja Daudi, nimekumbuka na kisa kimoja. Miaka kama 20 hivi nilikuwa Marekani wakati fulani. Maana nimekuwa mara nyingi nyingi sana, lakini nakumbuka hii story yenyewe ni kama miaka 20 iliyopita. Baada ya kuhudumia hivi, yule mzungu, wazungu wawili walinichukua mapande ya mtu, alafu walikuwa warefu kuliko mimi. Wao warefu wanene hivi, wanaume wawili. Basi wamenipakia kwenye gari tukaenda nyumbani kwao. Tumefika kwao pale. Baada ya kufika kwao nikaona jamaa wanatoa pistol. Bastola Kiswahili. Bastola zile za ukweli sijawahi kuziona tena, niliziona kwenye movie tu. Wakatoa bastola kadha wa kadha, wakazitandika juu ya meza, wakaziweka pa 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 pa. Alafu jamaa manene wazungu wale. Kwa hiyo weka bastola. Nikasema, he, vipi tena? Nawauliza, he, vipi tena? Wakasema, unajua bwana, tumeguswa sana na huduma yako. Sasa huduma na bastola zinahusiana nini tena? Nikamwambia, ehe. Kwa hiyo bwana, sasa leo ni leo. Hao jamaa wa FBI Marekani, sio FBI ya movie, FBI kweli yani, ambao kutoka wao ndo wakatengeneza movie, watu wengine wakaenda kutengeneza movie. Kusema sasa tumeguswa kweli na huduma yako, sasa leo ni leo. Nikasema kwa hiyo itakuwaje hapo? Wakasema hebu simama pale. Jamaa akachukua zile bunduki akafanya kacha kacha kacha, akairudisha. Akasema hao jamaa wanataka kuniua au nini? Wanataka kumuua mtumishi wa Bwana au nini? Basi walipokuwa wameweka hivi wakaziweka baadaye, yani ni zile ni bastola za ukweli. Yani vyuma vyake ukiviangalia vimeng'aa, ni zile za ukweli kabisa. Basi huyo mwingine anacheka tu. Sasa asema, sasa nabii wa Bwana, mimi naomba uniwekee mkono juu ya kazi yangu. Hii ndo kazi yangu, hizi bastola ndo kazi yangu. Kwa hiyo uweke mkono wako juu yangu, mimi nashika bastola. Alipoweka mkono juu ya bastola, zile bastola hivi. Lakini akasema, lakini ngoja, hebu shika kwanza. Shika bastola moja. Akanishikisha hivi. Wakati mimi sijawahi kushika hata bastola mwaka huo. Kwa hiyo akaniingizia pale kidole, nikashika hivi, alafu niliposhika akasema nyanyua hivi. Alafu yeye akanishika kwa nyuma ili nisije nikageuka namna hii. Kwa hiyo akanishika vizuri, basi nikafanya hivi. Mwingine yule akawa na picha ananipiga. Akasema hawa mabwana tena wana makusudi gani hawa? Baadaye akasema unaonaje? Sasa hiyo ndo kazi yangu. Nikamwambia mbona nzito namna hii? Akasema basi hiyo ndo kazi yangu. Kwa hiyo nataka sasa hivi natumwa sasa hivi, natumwa napewa risasi hizi. Umeona vidole vyangu? Napewa risasi, nikienda kushuti mhalifu Narudisha risasi moja kwa bosi. Ina maana situmii risasi ngapi? Kwa hiyo sasa nitamkie nipewe risasi hii, sio mbili, moja tu. Nikiondoka nayo hiyo hiyo basi haikosi. Basi bwana akaweka mkono pale, nikashika. Unajua akili yangu ilishatatanika. Tatanyika. Unajua sasa umzoea kuombea watu wenye mahitaji, sasa huyu mtu na mabastola nini, alafu ni mtu wa FBI, serikali kule Marekani. Sasa akili yangu ishatatanika tayari. Kwa hiyo mimi niliomba hivi. Nakumbuka niliomba Kiingereza alafu nikaanza kuongea Kiswahili. Ni kweli nawaambia. Yaani wale walifikiri nanena kwa lugha ya Roho Mtakatifu sijui. Naona mmeangua kicheko cha ukweli. Na ni kweli mimi naongea kitu ambacho ni halisi. Sasa wale mimi nafikiri walifikiri, wale nadhani walidhani mimi maanake hawakuniuliza nilikuwa nasema nini. Kwa hiyo najua walijua hii ni lugha ya Roho Mtakatifu. Na kweli pale nipo unapochanganyikiwa unaomba lugha nyingine. Upako nao, lakini maombi kutoka inabidi najikuta naanza, Lord God, Mungu naomba huyu mtu sasa awe na shabaha kuanzia leo. Na mimi sina maombi ya kuomba. I have no much prayer, but naomba nguvu yako iwe juu yake kwa kuweka mkono wangu. Yeye anasema tu hallelujah, hallelujah. Baada ya hapo nikamaliza, akachukua vile vitu vyake akavitiatia kwenye mavitu vitu yao yale wanayovaa. Kwa hiyo nikamwambia hebu nionyeshe huo unawekaje. Wakaweka moja huku, moja sijui hapa, amefunga mikanda hivi, mwingine nikamwambia bwana basi tayari nimekuombea maombi, tuondoke. Shabaha inatafutwa hata kwa watu wa FBI. Yule jamaa alikuwa anaomba shabaha, asipewe tena risasi ngapi? Kwa maneno mengine, mtu yule akienda kumpiga mtu mhalifu anatumia risasi moja. Mimi nashangaa huku nchini mtu analalamika, oh, serikali ilikuwa inataka kuniua, imepiga risasi 16. Huyo hiyo serikali ya wapi? Hiyo serikali wametuma watu kuja kuniua, wamepiga risasi 8. Hiyo serikali ya wapi? Watu wanaojua kazi yao, waliojifunza, anakuambia anaomba hata maombi badala ya kutumia, sio kutumia, kupewa risasi mbili, anaenda nazo anarudisha. Sasa asipewe mbili, yani apewe moja. Ukirudi umemkosa, kuna mwingine amesimama anakuua, ufai. Kwa hiyo unabidi sasa mkono wa Mungu, mkono wa Bwana uwe juu yako, ili risasi moja tu. Ukilenga katika kazi zako shabaha, mkono mmoja wa kugusa kitu. Ukigusa kitu mara moja, kizae matunda hapo hapo na chenji irudi. Hey, hey, hey. Sio unaingiza mtaji unapotea. Wewe unafanana na wale wanaosema walinipiga risasi 16 zote zimekukosa. Wao wanafanya mchezo wa kulenga shabaha au? Yaani ukichukua pesa ya mtaji ukaiingiza, ilenge shabaha isikose. Mbona sijapata watu wa kuitikia hapa? Ilenge shabaha isikose.
Yani ilenge shabaha ikuzalie matunda na change zirudi na faida. Come on now, come on now, come on now, come on now. Mimi nakumbuka yule bwana, nakumbuka kuna picha niliyopigwa ile nimeshika ile bastola. Ingekuwa ni Waswahili sasa hivi huku washaweka kwenye mtandao. Mimi mpaka leo naogopa hiyo picha hata kuiangalia. Hiyo picha niliyopigwa hiyo nimeshika hivi. Ingekuwa wengine wanasema, wanaandika kabisa caption, hapo vipi? Leo nataka mkono wako uwe na yani ukilenga biashara, ukilenga jambo, na Biblia inasema ukikusudia jambo lazima shabaha ilenge, upate, upokee, iwe kwako. Keti. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 46. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 46 unasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya. Umeona sasa? Jamani, kuna nguvu katika mkono. Usilete utani na mkono. Mtu akishakwambia hapa kuna mkono wa mtu, lazima ushtuke. Mkono wa mtu au mkono wa Mungu? Maana kama ni wa mtu ni wa kuangamiza, lakini kama ni wa Mungu basi hapo mambo yako yanafanyaje? Yamefaulu. Hebu angalia, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Yani akazidi gari la mfalme. Yani yeye alienda kwa spidi mpaka akaliacha gari la mfalme. Kwa sababu gani? Mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Utapiga spidi, utapiga mbio, utakwenda kwa kasi katika shughuli yako. Baada ya hapo utampita na yule aliyekuwa ametangulia kabla yako. Ili neno kama likianguka na lidaka mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mkono wa Bwana. Usifanye utani jamani, kuna mkono wa Bwana jamani. Mkono wa Bwana ukishakuwa juu yako, mambo ni hatari. Mambo ni hatari, mambo ni super. Samuel wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Biblia inasema, lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito. Hebu angalia. Ona mkono wa Bwana unakuwa mzito. Hebu fikiria, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya wale wakoma walipokuwa wakitembea, nao miguu yao ikaongeza uzito katika mwendo na sauti zikasikika kama mabomu. Hapa anasema mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwake. Mkono wa Bwana, the hand of the Lord. Ukiona nafanya kazi na upako unaonekana, jua GeorDavie kuna mkono wa Bwana nyuma juu yake. La sivyo kuna watumishi wengi wanaomba, wengine mpaka milimani, lakini mkono wa Bwana umegoma, umewekwa mfukoni. Bwana kaweka mfukoni mkono wake, hautoi. Yaani mpaka anyanyue mkono. Kuna kazi, sio utani. Unajaribu hiki, unajaribu hiki, hapana, mkono wa Bwana uko mfukoni, umegoma. Unapoona mtu anatembea ameweka mkono mfukoni, huo ndio mfano wa mkono wa Bwana amegomea mfuko wake, mkono wake ameugomea wapi? Mfukoni. Lakini akishautoa hivi, una uhakika kwamba sasa karibia nitaanza Kuwekewa mkono juu yangu nibarikiwe. Ndio maana hata katika Biblia watu walikuwa wanatafuta mkono wa nabii, mkono wa Bwana kupitia nani? Nabii. Yani hata kwa kumpa chakula. Soma Biblia. Tatizo wengine hamsomi Biblia. Soma Biblia. Yaani mtu kabisa anaamua, mpaka mwingine anaamua kumshawishi mume wake wamjengee nabii nyumba ili kusudi kila anapopita apitie alale pale ili mkono wa Mungu uwe juu yao. Wadumu kushinda na kushinda na kushinda kwa shabaha za ukweli. Mwingine ilibidi apike keki, apike keki. Ampe kwanza nani? Nabii ale ashibe. Ndo atoe nini? Baraka. Vinginevyo amebaki mkono mfukoni tu. Unamuona nabii kila siku anakuja, anaondoka. Mshawishi. Wewe unafikiri yeye kazi yake ni kukubariki tu? Nibariki leo, nibariki yeye, hiyo sio kazi yake. Huo wimbo ulikuwa ni wa Yakobo. Mshawishi. You got to convince him. Eh? Lazima umshawishi. Eh? Lazima. Mkono wa Bwana unataka upewe tu. Eh? Mkono wa Bwana huo unataka tu nabii afanyeje? Hivi. Eh? Nibariki leo. Eh? Huku unacheza. Fanya kitu. La sivyo nabii yeye akija anafundisha tu anaondoka. Na mikono yake wapi? Mfukoni. Wangapi wanajifunza kitu? Yes. Angalia hapa. Hapa amesema lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwake. Mungu ata mkono wake leo nikikugusa utakuwa mzito, utakuwa mzito juu ya mambo yoyote yanayokuletea tafran katika maisha. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 13. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israel. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Na unataka hapa usikie ili neno linavyosema. Haisemi mkono wa Bwana ulishukaga kutoka mbinguni ukaangukia juu ya Wafilisti. Vinginevyo tungeenda Israeli kule tungeukuta mkono unaotuonyesha huu ndio ule mkono uliangukaga ule wa Mungu. Ulikatikaga ukaanguka, ndio huu hapa. Kama sehemu ya nini? Eh? Maonyesho. Hapana, anayeongea hapa ni nabii nani? Samuel. Na anasema mkono wa Bwana, anasema na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti. Sio kwa mema. Siku zote za nani? Samuel. Yani nabii Samuel, as long as Samuel anaishi, mkono wa Bwana ulidumu kukandamiza Wafilisti. As long as nimesimama hapa na nitakugusa leo mkono wako wa kulia, mkono wa Bwana utadumu kukandamiza Wafilisti wa aina zozote maishani mwako. Ah, hallelujah. Sema yes. Ya, lazima uongee kwa nguvu mpaka Yehova Yawe Mungu apigaye ngurumo asikie. Hallelujah.
Lazima asikie, lazima asikie, lazima yeye mwenyewe asikie. Hapa neno hili kwa nini linasema eti siku zote za Samuel? Mwingine angesema who are you? We Samuel ni nani? Kwani Samuel hakuwa kukuta watumishi wengine? Kwa nini wewe sasa? Eh? Amejipambanua. Keti. Wafalme wa Pili sura ya 6. Hapa nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 5, alafu nitaruka niende wa 6 na wa 7 pale kidogo nikuonyeshe ka kitu kamoja, kuna hekima utajifunza. Kuna wengine mnaingiaga kwenye biashara zenu, mahusiano yenu, chap chap nini, mambo yenu na nini, nabii mmemwacha nje. Kisha kwama huko mnarudi na picha mkononi, mume mwenyewe ni huyu. Hebu niangalie, sijui muangalie, sijui kama ni maana amenitesa sana. He? Kwani tulianza wote? Ulikuja kuuliza kwa nabii neno? Si ulienda mwenyewe tu? Kama ulienda mwenyewe, nenda mwenyewe. Lakini kama unajua ya kuwa kuna jambo linaweza kutokea unapomuona nabii wa Bwana, then onekana mbele zake. Oh, huyu ilikuwa nani? Sisi tulikutana tu kwenye basi siku hiyo, tunakutana kwenye basi tunaenda Dar, ghafla tukafika, kanambia 1 2 3, baadaye na mimba. Sasa naona hata mtoto hataki kumtunza tena. Kwa hiyo naomba baba uniombee ili awe wa kwangu. Hebu tusome hapa mstari wa kwanza. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha. Wana wa nani? Hao ni kama nyie hapo. Maana nyinyi sasa ni uzao wa nabii mkuu Dr. GeorDavie. Na hawa wakamwambia Elisha ambaye alikuwa ni nani? Nabii wao wakati wao. Angalia, mahali hapa tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordan, twakuomba. Mwingine angesema kwani yeye ni nani? Si ni kweli? Anasema twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Hebu angalia jibu la nabii hapa. Manabii sisi ni maneno machache, kazi kubwa. Angalia jibu. Akajibu, haya, nendeni. Hamna neno lingine zaidi. Angalia hapa mbele, mstari wa 3. Mmoja wao akasema, ina maana huyu aliingiwa na hekima kidogo. Akasema, nimemsikia baba alivyojibu, amesema tu haya, nendeni. Sasa tukienda huko tukipata shida inakuwaje? Huyu hapa akasema hivi, mmoja wao akasema, uwe radhi basi twakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Yaani hakuongea mengi tena, akasema tu nitakwenda. Maana gharama za kunipeleka ni za kwenu, nitakwenda. Yes, mnabeba upako ukawafanyie kazi ama hamna askari anaenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Yaani niingie gharama zangu niende alafu mkanitumie. Mstari wa 4. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordan wakakata miti. Mstari wa 5.
Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini, au kikaangukia majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Yani maana yake ole wangu mimi, hilo shoka nililiazima jamani, sio langu, ndo maana yake. Mstari wa 6. Ujue mstari wa 6, hakuna kati ya wenzake wote, hakuna anayejibu. Unapolia hapa hakuna hata mmoja hapa atajibu. Wote watakaa kimya, wanamwangalia mtu wa Mungu. Hapa anasema hivi, mtu wa Mungu akasema, kiliangukia wapi? Wakamuonyesha, akamuonyesha mahali. Sasa mtu wa Mungu akakata kijiti akakitupa pale, mkono wa shabaha, akakitupa pale, chuma yani shoka likaelea juu. Mkono wa shabaha, mkono wa kushinda. Hapa anasema mstari unaofuata, akasema kiokote. Basi akanyosha mkono, hiyo ni kazi yako, akakitwaa. Sasa hapa kuna kazi zilikuwa nyingi hapa. Kazi ya kwenda kukata miti haikuwa ya nabii, ilikuwa ya nani? Wana we unaenda kufanya kazi, ila upako nao kugusa nao ndo unaenda nao kwenye mkono, ili kukitokea kimeazimwa kile, yani umekopa kule, isizame. Hamna watu wanapokea hapa, kwa sababu mkono wa Bwana uko na wewe. Haleluya. Ningetaka kuruka hapa, ningetaka kwenda Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 16 na wa 17. Mistari mingapi hiyo? Miwili. Akamwambia mfalme, anayeongea ni nabii Elisha. Nani? Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Kazi ya kuweka mkono ni ya nani? Ya kwako. Mimi kazi yangu ni matamko ya maagizo. La kwanza, weka mkono wako katika nini? Uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Juu ya nini? Uta, yani upinde. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Yani ule mkono wako ulioshika kile kitu, na Elisha nabii wa Bwana anaweka juu ya Na ndo kazi ya leo. Akaweka mikono yake juu ya mkono wa mfalme. 17, akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Nani amesema? Nabii Elisha. Anayefungua ni nani? Hebu jaribu kuwaza, nabii hapo anakuwa yuko wapi? Hiyo amekaa, hiyo amelala, hiyo ameweka mguu nne, hiyo haikuhusu. Kinachokuhusu pale ni kauli ya, angalia, akasema lifungue dirisha linaloelekea wapi? Mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, yani bado anatoa tu maagizo. Akasema piga, akapiga. Anayepiga ni nani?
Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, na mshale wa Bwana, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapo waangamiza. Ndicho kitu kitakachotokea leo. Utafanya kazi zako mpaka zikuzalie matunda yanayoonekana. Utatekeleza majukumu yako mpaka yakuzalie baraka zilizokusudiwa. Hakuna kutekwa njiani, hakuna kuharibika njiani, hakuna kuangusha chini. Mstari wa mwisho kwa siku ya leo, Wafalme wa Pili. Wafalme wangapi? Wa Pili, sura ya 5 mstari wa kwanza. Basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake, yani mbele ya mfalme, sawa, na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena hii ndio pointi ya muhimu inayokuja. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Alikuwa mtu wa hodari wa nini? Inawezekana uko hodari wa mambo fulani fulani, lakini kila unapoingia kujaribu unakuwa mwenye nini? Kazi yako inapata nini? Biashara yako inapata nini? Ndio maana nabii, ndio maana ukisoma pale ukiendelea, Naaman ilibidi aende kwa nani? Kwa nabii, ili aende kupewa maelekezo. Na wewe leo umefika ili kusudi kazi yako isiwe na ukoma, shughuli zako zisipatwe ukoma, kila utakachogusa kisipate ukoma, uweze kushinda na uweze kuwa mtu mwenye kuheshimiwa, uweze kuwa hodari katika kazi zako. Kila utakachogusa uvuke, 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 uvuke. Keti sasa, tunakuja kwenye kazi sasa.